Haleluya, haleluya, haleluya. Mwanafamilia ya Ukombozi, Mungu akubariki sana. Hongera sana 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 kufuatilia maombi haya kila siku asubuhi na usiku. Imekuwa ni baraka nyingi sana sana sana, na Mungu akubariki. Hongera sana, usipozimia moyo, endelea, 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 endelea. Lakini pia alika wengine, copy link, peleka WhatsApp, peleka kwenye status, peleka kwenye YouTube, peleka kwenye Facebook, share kwenye magroup mbalimbali. Wewe unavyoendelea kumfurahia Mungu na mwingine pia anaokolewa na unakuwa umemsaidia na umefanya kazi ya Mungu. Nichukue nafasi hii kwanza tumshukuru Roho Mtakatifu sana, amekupa neema asubuhi, mchana, mpaka leo ni jioni. Ujue ni neema ya ajabu sana. Kuanzia asubuhi umefanya kazi zako vizuri, umeshinda vizuri mpaka hii ni jioni. Sio kitu chepesi, sio kitu chepesi. Lazima tumshukuru Roho Mtakatifu. Baba yangu, Baba yangu, ninakutukuza sana. Tumekuona toka asubuhi, mchana na majira ya jioni. Tena ni majira mazuri tunapojiandaa kwenda kupumzika. Roho Mtakatifu umekuwa mwema sana. Tunakutukuza, tunakuinua, tunakusifu, tunakuabudu. Pokea sifa Baba yetu mwema. Pokea sifa Mungu wa upendo. Pokea sifa Mungu wa heshima. Ramanda reka raba shinda robo sikaraba. Robo shikamanda rama kuria basika raba sanda rama kuria bashika. Baba yangu, Baba yangu, ninakutukuza Jehova Shama. Baba yangu, ninakuinua mfalme. Yesu, ninakutukuza Jehova Nisi, Jehova Shama, niko ambaye niko mfalme wa falme. Baba, tunakutukuza Mungu wetu. Wewe umekuwa ni mwema kabisa, umekuwa ni mfalme. Ni nani aliye kama wewe Jehova Shama? Ni nani aliye kama wewe mfalme wa falme? Rama sikatere bobobo roshika rabababa kuchoma rikaba sikataraboshika rababa sikaramando rokotisaka roshika rababa roshika baba baba shatarababa raba shika baba roshika manda ramando roko ribasika mamaka yando rika roko shinda rika boshika shika baba sika mando robo shika rababa sika mando roko rababa sika rika tere shika baba ndoko rimando roko tasika rababa sika mando roko raba sika. In the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ. Shamanda raba sikate rika baba shanda raka ratata sikatara rikatara babo shanda raba shika baba sikarababu shika baba senterere rotata satata rato rota rato rota rabatasi shika baba shinda rokotasi. In the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ. Asante kwa neema, asante kwa baraka, asante kwa fadhili zako. Pokea sifa Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Oh, haleluya, haleluya. Msikilizaji wangu sana, popote pale unaponisikiliza, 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 kabla tujaenda kwenye maombi ya kuchoma uchawi, nataka unisikilize. Ni muhimu sana. Chukua linki hii, chukua linki hii, chukua linki hii, copy, share. Moja. Namba mbili, usiingie kwenye mtego wa kusikiliza tu maombi pasipo kutoa sadaka. Nataka nikwambie kabisa, nataka nikwambie kabisa. Chukua namba hii ya sadaka ya 0756 934 993, ni Vodacom. Panda sadaka, haribu uchawi. Glory to Jesus. Haribu uchawi. Haribu uchawi. Haribu kabisa uchawi. Nataka nikwambie, haribu uchawi, haribu matunguli, na utaona Yesu anafanya kazi kwa namna ya kipekee sana. Utaona Yesu anafanya kazi kwa namna ya kipekee sana. Muhimu sana. Unatamani tuombe pamoja? Tuma maombi yako kupitia namba ya WhatsApp, kupitia 0679645759. Lakini pia unaweza kuungana pamoja na sisi kwenye group la maombi la WhatsApp. Tuma ujumbe wa WhatsApp na utamuona Yesu kwa namna ya kipekee kupitia WhatsApp, Yesu akiendelea kuhudumia, na ukajoin group la maombi. Ni muhimu sana.
Habari njema kuliko zote ni habari hii ya kwamba tunayo kazi kubwa sana ya kubeba madhabahu ya hewani, madhabahu ya redio, madhabahu ya TV yetu, kuhakikisha kwamba tunanunua mitambo ya kisasa. Tunayo budget kubwa, project yetu ya milioni 52. Unaweza kugusa project hii popote unaposikiliza maombi haya. Wewe unatamani tufanye kazi kwa quality hali ya juu. Hebu fanya, tumika, toa sadaka yako, gusa sadaka, kuwa miongoni mwa partner watakaogusa kazi hii kubwa. Ndani yako sikia, kuna mtu mmoja anaweza akasimama na 55 tukamaliza kabisa. Mimi nilimuona Mungu sana kupitia wakati najenga kituo cha redio. Ni mtu mmoja tu Mungu alimgusa, akatoa milioni zaidi ya 53. Na wewe inawezekana akawa ni mtu mmoja tu akafanya kazi hii. Lakini ndani yako unasikia kugusa, kugusa, kugusa. Una 5,000, una 10,000, una 20,000, una 50,000, una 100,000, au una milioni. Unasema Mungu, nataka niguse kazi hii. Uwe na uhakika Mungu hatakuacha. Uwe na uhakika Mungu hatakuacha. Atafanya kwa namna ya kipekee, ataruhusu neema na utaona baraka nyingi kwa namna ya kipekee. Kwa hiyo endelea kujoin pamoja na sisi na utaona mkono wa Mungu ukitenda kazi na ukihudumia kwa namna kubwa sana. Kwa hiyo kuwa miongoni mwa partner, na unatamani kuwa partner na unatamani kutuma sadaka, namba zetu za sadaka ziko hapo pamoja. Kujoin kwenye kuwa partner ni kupitia 0679645759. Tukisimama kwa pamoja, maana yake kazi ya Mungu itakuwa nyepesi, kazi ya Mungu itathibitika, kazi ya Mungu itasimama na utakuwa umefanya kazi kubwa sana kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Naomba sasa twende moja kwa moja kwenye kuchoma uchawi. Haleluya, glory. Kati ya watu kilichowatesa sana ni uchawi. Naomba, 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 naomba twende kwenye Zaburi ya 104. Zaburi 104. Zaburi 104 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7. Biblia inasemaje? 104. Anasema, e nafsi yangu muhimidi Bwana. Wewe Bwana Mungu wangu umejifanya mkuu sana. Umejivika heshima na adhama. Umejivika nuru kama vazi. Anasema umezitandika mbingu kama pazia na kuziweka nguzo za orofa zake majini. Huyafanya mawimbi kuwa gari lake na kwenda juu ya mbawa ya upepo. Mstari wa 4. Huwafanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa moto wa miali. Huo ndio mstari wa muhimu sana. Huwafanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa moto wa miali. Anasemaje? Uliweka nchi juu ya misingi yake isitikisike milele. Uliifunika kwa vilindi kama kwa vazi. Anasema maji yalikuwa yakisimama juu ya milima. Mstari wa 7. Kwa kukemea kwako yakakimbia, kwa sauti ya radi yako yakaenda zake. Oh my Jesus. Sasa mstari wa 4, naomba ukariri huo. Wafanya Zaburi 104 mstari wa 4. Wafanya malaika zake kuwa pepo na watumishi yake kuwa moto wa miali. Kwa hiyo sisi ni moto wa miali. Sisi ni moto wa miali. Oyoyoyo. Sisi ni moto wa miali. Sema moto wa miali. Kili sema mimi ni moto wa miali, moto wa miali, moto wa miali. Sema mimi ni moto wa miali. Ya. Moto wa miali, moto wa miali. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Moto wa miali. Yes, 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 yes. Yes, moto wa miali. Moto wa miali. Andika sema moto wa miali. Mimi ni moto wa miali. Mimi ni moto wa miali. Pokea huo moto sasa. Wewe ni moto wa miali. Wewe ni moto wa miali. Wewe ni moto wa miali. Na huo moto ulionao, tutaenda kuchoma uchawi usiku wa leo. Wewe ni moto wa miali. Na kuunganisha pia na Matendo 19:19. Oh, anasemaje? Wengine waliokuwa wameshughulikia mambo ya uchawi hao hapo awali walikusanya vitabu vyao Wakavichoma mbele ya wote. Walisikia gharama ya vitabu hivyo, wakaona yafikia vipande 50,000 vya fedha, si ndio? Unaona, walikuwa wameshughulikia mambo ya uchawi hao hapo awali, walikusanya vitabu vyao wakavichoma mbele ya wote, vile vitabu vya uganga, vitabu vya kurogea watu. Haleluya! Kuna vitabu vya uganga vya kurogea watu, kuna vibuyu vya uganga vya kurogea watu, kuna wachawi wamekutumia uchawi. Usiku huu tunakwenda kuuchoma moto kwa jina la Yesu. Kama unajua jina, kama unajua majina wanaokuroga, andika kiberiti, tunaenda kukiombea, choma moto uchawi kwa jina la Yesu Kristo. Kama unajua kuna magonjwa yanakutesa, andika haya magonjwa, tunaenda kuyachoma moto saa hii. Glory to Jesus. Kama unajua kuna matatizo yametumiwa kichawi, hayo matatizo tunaenda kuyachoma moto saa hii katika jina la Yesu. Kama unajua watoto wako wana changamoto za magonjwa zimefanya nini, andika hayo, tunaenda kuyachoma moto leo. Maana vile vitabu vilifanyaje? Vilichomwa nini? Moto. Tunachoma huo uchawi wote katika jina la Yesu. Kama unajua kabisa kuna wachawi wanakuloga ofisini, wanakuloga kwenye biashara, andika tu, hao wachawi mnaoniloga ofisini na wachoma moto. Andika tu. Kama unajua kuna watu ambao unafanya nao biashara na wanakuloga, mwambie Mungu, yani mimi umenifanya kuwa moto wa miali, sasa huu moto leo nataka ni wachome wote wanaoniloga, na watakuja kusema ndugu yangu hatukurogi tena, tumeacha kukuroga, tumeacha kukuroga, tumeacha kukuroga. Nasema hivi, kama unajua kuna matatizo, naomba ukamate hiyo karatasi, naomba ukamate hiyo karatasi. Nataka niombee hivyo ulivyoandika, nataka niviombee hivyo ulivyoandika, nataka niombee kama ni magonjwa, kama ni utasa, kama ni umaskini, kama ni kutoolewa, kama ni kutozaa, kama ni kutofanikiwa, huo wote ni uchawi wamekutumia. Kama kuna tunguli, tunaichoma moto kwa jina la Yesu Kristo. Kamata hiyo karatasi uliyoandika, umeandika, umeshaandika, umeshaandika, na kusubiri uandike, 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 na kusubiri uandike. Rama mando robo shika, rama mando robo shika. Kamata hiyo karatasi, sema baba yangu, baba yangu. Imeandikwa Zaburi 104 mstari wa 4, wafanye watumishi wako kuwa moto na moto wa miali, sawasawa na Matendo 19:19. Waliuchoma uchawi wote na vitabu vyote vya kichawi. Baba, natangaza kila kitabu cha kichawi walichonirogea, kila uchawi waliotuma kwenye nyumba yangu, waliotuma kazini, waliotuma kwenye biashara, waliotuma kwenye mafanikio yangu, leo ninauchoma moto kwa jina la Yesu. Rika baba baba baba, leo ninauchoma moto kwa jina la Yesu Kristo. Uchawi wote wamenitumia ili mimi nisifanikiwe, ili wewe usiolewe, ili wewe usizae, ili wewe usipate kazi, ili wewe uharibiwe mambo yako. Na kamata uchawi na uchoma moto kwa jina la Yesu Kristo. Uchawi waliotuma kwenye ndoto, wanaotuma ukuharibu, wanaotuma ukuharibu, leo ninauchoma moto kwa jina la Yesu. Rika baba santa baba shika, na washa moto, na choma huo uchawi. Kamata, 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 kamata kwa imani. Kamata kiberiti kwa imani, kamata kiberiti kwa imani. Mwambie Mungu, huu ni moto. Ninapochoma hapa wachawi wote wachomwe. Ninapochoma hapa uharibifu wote uchomwe. Ninapochoma hapa nichome maroho yote, maroho ya pombe, maroho ya utasa, maroho ya kutokuolewa, maroho ya kutozaa. Tamka, tamka, maroho ya kutopata kazi, maroho ya kufilisika. Leo ninachoma moto. Rika baba baba santara baba baba, shika moto, shika moto, na washa moto, na washa moto, na washa moto, na choma ya matatizo, na choma wa uchawi, choma wa uganga, na choma ushirikina, na choma miungu, na choma nguvu za giza, na choma, na choma, na choma, na choma mizimu yote, na choma nguvu za giza, na choma uganga, na choma uchawi. Rika baba sata, rata rata rata, rapa pasata, rata rata, rikata rabobo, ranta rababasi, rikararash, rantarara, rosikaraba, rikarabas, ratata, shika moto, rikataraba, shika moto, shika moto Uchawi wote, shika moto uchawi wote, shika moto uganga wote, shika moto ushirikina wote, shika moto mizimu yote, shika moto nguvu za giza, shika moto uchawi, shika moto mizimu, shika moto uchawi, shika moto madhabahu hiyo, rika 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 rika, shika moto kwa damu Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo. Nimeuchoma moto uchawi wote, nimeuchoma moto uchawi wote, hautafanya kazi tena kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Omba maombi haya, rudia, omba unarudia. Omba unarudia, omba unarudia, omba unarudia, omba unarudia. Msikilizaji wangu, popote pale unaponisikiliza, nichukue nafasi hii. Ndani yako unasikia kabisa una mzigo wa kutoa sadaka kwa ajili ya hii kazi, na unatamani sadaka hii Mungu aifanye kazi, na sadaka hii ilinde watoto wako, ilinde vizazi vyako. Naomba nikuombee wewe ambao unagusa kutoa sadaka. Baba yangu, baba yangu, nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako. Ndani yake ameguswa kuwa partner, atoe sadaka kwa ajili ya kazi yako. Baba, ninambariki kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Matatizo hayatainuka tena, tumeyachoma moto, hayatasimama tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Naomba unisikilize, nikupe namba ya Vodacom ambayo unaweza kutuma sadaka yako ni kupitia 0756 934 903. Namba iko hapo kwenye skrini. Ni muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu sana kupitia sadaka yako. Naamini kazi ya Mungu inaenda kusimama. Na mimi ninachukua nafasi kukualika sana katika madhabahu ya Mlango wa Ukombozi, ambako maelfu ya watu wanamiminika kutoka kote nchini Tanzania kuona mkono wa Mungu ukiendelea kutenda kazi. Saa hii wakati namaliza, nataka usikie tangazo hili la kazi ambayo Mungu ametupa tuifanye. Naamini kupitia kazi hii Mungu atakubariki na Mungu atakuinua sana. Mungu akubariki sana. Nikutakie usiku mwema na neema ya Yesu endelee kuwa juu yako. Nikutakie neema za Bwana na mkono wa Yesu uwe juu yako. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom, shalom.
Projekti kubwa ya kununua vyombo vya kurusha ibada au madhabahu ya hewani. Bajeti yetu ni ya shilingi milioni 53,000 za Kitanzania, ambapo tunategemea kuikamilisha ifikapo tarehe 30 mwezi wa 10 2025, ambapo sasa tunategemea kununua vifaa vifuatavyo: kuongeza kamera mbili za kisasa zinazogharimu shilingi milioni 15 za Kitanzania, kuongeza kompyuta na laptop zenye uwezo mkubwa tatu zinazogharimu shilingi milioni 5 za Kitanzania, video mixer moja inayogharimu shilingi milioni 7 za Kitanzania, maiki za kisasa tatu zinazogharimu shilingi milioni 3 za Kitanzania, voice recorder moja inayogharimu shilingi milioni 2,200,000 za Kitanzania, keyboard ya kisasa ya kurekodi worship inayogharimu shilingi milioni 2,200,000 za Kitanzania, taa za mwanga high quality zinazogharimu shilingi 950,000 za Kitanzania, HDMI cable yaani high definition media interference inayogharimu shilingi 650,000 za Kitanzania, sound card moja inayogharimu shilingi 700,000 za Kitanzania, stereo transmitter link inayogharimu shilingi milioni 12 za Kitanzania, transmitter power watts 500 inayogharimu shilingi milioni 7 za Kitanzania. Jumla ya vifaa vyote ni shilingi milioni 55,750,000 za Kitanzania. Ingia agano leo kupitia sadaka yako unayoguswa. Namna kujiunganisha kwa kutoa sadaka yako: M-Pesa 0756 93 49 03, jina Mrashan Edgar Thadeo. Lipa kwa simu Mixx by Yas 16 30 99 31, jina Mkombozi FM Radio. NMB akaunti 24 01 00 11 11 9, jina The Gate to Redemption International Ministry. Na Mungu akubariki, kubariki, kubariki.